Kama ambavyo kamati kuu ya chama chetu ilijifungia na kufanya retreat, pia hata sisi Nyamagana, mimi na secretariat yangu ya wilaya tupo tumejifungia, na ndio maana umekuja umenikuta ofisini, nipo ninakuja ofisini, tupo tumejifungia kuandaa mikakati thabiti na imara itakayohakikisha Chama cha Mapinduzi hawapenyi kwa namna yoyote ile. Mara kadhaa tumekuwa tukiwashinda kwa sababu ya mifumo mibaya ya kiuchaguzi, kwa sababu ya dhuluma, wanaiba, lakini tumekuja na mkakati utakaokaba kila kona. Kwa sasa hivi tupo tumejifungia sekretariat ya chama wilaya, tunaandaa mipango imara na soon tutaingia mtaani kuanza kukijenga chama chetu, na tutakijenga kwa wivu mkubwa. Na hata Chama cha Mapinduzi wao wenyewe wanajua Chadema ni moto mwingine Nyamagana. Fuatilia vikao vya DCC, kamati ya mashauriano ya wilaya. Moto ambao Chadema uwaga tunauwasha humo ni moto mwingine. Kikao cha mwisho kilikuwa nadhani Ijumaa ya wiki iliyopita. Tuliwasha moto mkali sana. Tumekuwa tukiwakaba kila kona. Sasa huu moto tu sio kwamba tunawasha viongozi wa wilaya, huu moto upo kote kote, upo kwenye makata, upo kwenye matawi, na sasa tunakwenda kujipanga, tunakwenda kushuka na program na kimsingi Chama cha Mapinduzi kimepoteza ushawishi wilaya Nyamagana. Kero kila kona, Mabula na chama chake wamepoteza ushawishi. Kwa mikakati tunayokuja nayo, tunaamini Wananyamagana wote watatuunga mkono na wataunganisha nguvu na sisi pasipo kujali itikadi zetu za vyama kwenda kuiondoa CCM madarakani. Kwa ifikapo sasa mara baada ya uchaguzi mkuu mwaka huu, Chama cha Mapinduzi kitakuwa ni chama cha upinzani wilaya Nyamagana. Ukweli ni huu. Uchaguzi wa mwaka 2020, mimi nikiwa mgombea wa udiwani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Nyamagana tulishinda ubunge na tulipata viti 11. Tulipata, yani kama tu kusinge kuwepo na ule udanganyifu na nini, tulikuwa tumeshinda kata 11 kati ya kata 18. Tafsiri yake ni nini? Tulikuwa tuna ikama ya kutosha kuweza kuongoza halmashauri ya jiji la Mwanza na tulikuwa tunapata mbunge. Kwa Chadema kuigaragaza CCM haitaanza 2025. 2010 Mheshimiwa Wenje aliwapiga akatangazwa. 2015 akawapiga wakamdhulumu. 2020 Pambago akawanyoosha, na 2025 tena tutawanyoosha mapema kweupe, kwa sababu tuna tatizo la kimfumo. Tunakwenda kushinikiza maboresho katika mifumo yetu ya uchaguzi, mifumo ambayo haitotoa mwanya wowote wa udanganyifu. Hilo ndilo kubwa ambalo tunakwenda kulipigania. Yaani wakati tunajiandaa na kushiriki uchaguzi, tunaandaa wagombea wetu, tunaandaa ilani zetu, local manifestos huko kwenye maeneo tunayotoka, na mipango mingine mingi inaendelea. Wakati huo huo tunaendeleza mapambano ya kuhakikisha tunaishinikiza serikali kuleta maboresho katika mifumo ya uchaguzi, ili sasa tutakaposhinda tutangazwe bila kelele. Kubwa zaidi ambalo ninaweza kulisema ni kuwaomba wananchi wa wilaya Nyamagana kukiunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu ndilo tumaini pekee la kweli, ndicho chama kinachokidhi mahitaji na matarajio ya wananchi. Hakuna chama kingine chochote. So ni rai yangu kwa wanachama wa vyama vyote wakiwemo wana CCM na wasiokuwa na vyama, dini zote, makabila yote, tuunganishe nguvu kuhakikisha tunaiondoa CCM madarakani wilaya ya Nyamagana na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa wale watu ambao wamechoka na Chama cha Mapinduzi, tunawakaribisha waje wajiunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni chama cha ukombozi, ni chama kinachoishi katika misingi yake, na si tu kwa wale ambao wamechoka, hata kwa wale ambao hawajachoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chama cha Mapinduzi, Waje wajiunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tuunganishe nguvu, kwa sababu katika chama chetu tunamhitaji kila mmoja ili tuweze kupata nguvu ya pamoja, tuweze kuiondoa CCM madarakani.